Staili ambayo Barnaba anaitumia kupromoti wimbo wake mpya ni Busu aliyomshirikisha Yammy inawafurahisha watu wengi sana huku mtandaoni, kwa sababu jana nimekuwekea story hapa ambapo nilikueleza kile ambacho kimetokea baada ya hizi picha kuwekwa kwenye page ya Instagram ya Barnaba, picha ambazo zinamuonyesha akiwa na Yammy na walikuwa wakifanya photoshoot. So kwenye hizi picha Yammy kajiachia sana kiukweli, yani kakaa kimitego mitego sana, kitu ambacho kilimkera mke wa Barnaba ambaye aliamua kwenda kwenye page yake ya Instagram na kuandika kwamba wewe mwanaume hujiheshimu kama hujaoa. Sasa Barnaba anadai kwamba mkewe kamfukuza nyumbani. Ameshare hizi picha leo tena na kuandika kwamba hadi sasa ninavyowaambia nimemblock mama mkwe kwanza hadi wimbo ukae kwenye vichwa vya watu ndugu zangu, ila simu za moto mshenga kashanipigia, mke wangu kaniandikia message, ukiswipe utaona, nisaidieni jamani, kazini kuna kazi. Hashtag Busu out now in all digital platforms 90%. So ukiswipe hapa left utaona hii message ambayo ameishare hapa ya mke wake, namba imeseviwa mke wangu. So mkewe Barnaba alimtumia message mke wake kwamba mke wangu, mbona hupokei simu tangu jana, niko njiani natokea studio, wimbo unatoka hivi karibuni, nilikuwa namaliza kuandaa kazi. Mkewe kamjibu, usirudi, lala huko huko kwa msanii mwenzako, funguo yako utaikuta, nimeondoka. Kumbe unapenda kuachiwa tumbo wazi, hata mimi flat tummy ninalo. Hujiheshimu wewe mwanaume wakati umeoa. Sasa kwenye comments hapa watu wengi wamekuja wamecheka sana kiukweli. Nimeona Diamond amekuja kwenye sehemu ya comments hapa ameandika pole. Barnaba akamwambia fanya jambo Nasibu, shemeji yako Raya anakusikiliza wewe kuliko mimi, japo kuwa najua yako huko ni ya moto, wewe kama mimi tu, wiki hii ni ya wanga wa vitanda kaka. Sawa. Wopa ameandika mkwe ya mwisho kitanda au nini? Barnaba akamwambia mkwe, nashindwa kuelewa, ila kanitumia Raya hiyo picha kwamba kachukua hadi furniture ni chonge cha tofali, nakosa kujua, fanya jambo mkwe. Njonyigu kacheka jamani. Time sasa. Mashabiki nao wamepita wengi sana hapa kiukweli kucheka, mastaa wengi. Nimeona pia Rich Mitindo amepita hapa, Linex amepita hapa, Nandy amekuja amecheka. Kwa hiyo it's funny kiukweli hiki ambacho kinaendelea huku mtandaoni kati ya Barnaba na familia yake ama mkewe. Mambo yamekuwa sio mambo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.